Yombo Manumbu, unashtakiwa kwa kosa la kulazimisha vilema waende wakaombeombe kisha wakuletee fedha, na wanaosimamia vilema hao ili wakuletee hizo pesa wote ni wakimbizi. Usipotoa maelekezo ya kutosha utahukumiwa kifungo cha miaka 50 jela.
Hapa nilipo naelekea miaka 60, roho inakaribia kukimbia mwili na niongeza na miaka 50 za uharibifu wa magereza kwenda kujaza wazee.
Ungekuwa mzee mwenye busara zake usingefanya unayoyafanya, na uruhusiwi kulopoka ovyo. Wakili, endeleza mashtaka.
Asante sana ndugu hakimu. Mshtakiwa anakabiliwa na kesi mbili kwa wakati mmoja. Kesi ya kwanza, kulazimisha vilema wakaombe msaada kisha mpelekee pesa, hasa wale wenye vibaiskeli. Kesi ya pili ni kumiliki wakimbizi, ambao kazi hao wakimbizi ni kwenda kuwaendesha wale vilema wenye vile viti. Yombo Manumbu, ilikuwa vipi mpaka ukaanza kazi hii?
Si fursa na upepo wa biashara.
Unaita biashara?
Niite nini sasa ujangili? Nishang'oa vilema au miguu?
Hizo sio kauli za mahakamani. Jibu kutokana na ulichoulizwa. Kama ndio ni ndio, kama hapana ni hapana. Chagua jibu moja.
Si lolote. Haya, nitachagua, twende kazi.
Kwa nini umeamua kufanya hii biashara?
Hapana.
Ina maana kusingizia.
Hapana.
Kwa hiyo ni kweli.
Hapana.
Wewe una akili timamu?
Hapana.
Mshtakiwa, mbona hapana nyingi? Hausikii ulichoulizwa?
Huyo mwenye ndevu kama nusu mwezi ndo kaniambia nichague jibu moja kati ya hapana au ndio.
Nani ana ndevu kama nusu mwezi?
Yoyote aliyejishuku.
Huwezi kunyamaza.
Labda mfunge mahakama.
Mshtakiwa, Una hamwe Wakili, endeleza mashtaka.
Say my name. ya nini?
Nitaenda haraka haraka. Yombo Manumbu, kwa nini unakuwa mkatili namna hii?
Umeongea hivyo umenikumbusha mbali. Umeongea kama Kilikuu pale alipomuuliza mchawi Kalaba. Alimwambia mchawi Kalaba, kwa nini unakuwa mkatili namna hii?
Kwa hiyo
mlio wa kuku, siendelee na maswali yako.
Ujue muda ni mali.
Kama ni mali uza, achana mambo ya kushtaki watu. Ujue kuhukumu watu ni kama wewe sio Mungu ni dhambi.
Hakimu, huyu mshtakiwa jeuri sana. Sasa mbali na kutesa walemavu, hawa wakimbizi pia wapo hapa hapa hapa, nitapandisha hata wawili ili upate ushahidi. Waliopo hapa mahakamani wapo ni wanne. Wawili wakiwa wameshikiliwa na polisi kwa ajili ya kutafuta wenzao, akiwemo Shingwei raia wa Kichina. Kuna bwana Ndembwambure, majina mengine magumu. Kuna mmoja hatujatambua jina lake maana asili yake ni Mwadzabe, na Mkongo mmoja. Kidogo huyu anajua Kiswahili, wengine wote hawajielewi.
Hebu anza na washtakiwa kwanza ili ni hakiki, maana hii kesi sijui imekaaje. Kuna watu wanajiweza jamani, wanamiliki wakimbizi sijawahi kuona.
Nani Shengwei panda kizimbani. Askari, naombeni mnishtulie huyo Mchina, mwambieni aje kizimbani.
Kama mjawahi kusikia vitu vya hovyo tangu mahakama ifunguliwe, ndo leo sasa mtasikia.
Mueleweshe aje kizimbani pale kupanda.
Bado hamjasema.
Hakimu, huyo ndo Mchina na nitajaribu kuchanganya lugha kidogo nione kama ataelewa kidogo. How are you, Mr. Shengwei?
谢谢。
Do you know that man Yombo Manumbu?
啊，谢小费啊，进胸上不下上，这样上下下不要笑笑。
We Yombo, ndo kasemaje hapo?
Wakati mnamuita mlinishirikisha. Na hapo alipo ana mkanda wa njano, mkorofisheni ya aluke na mahakama.
Wewe unaongeaje nao?
Hivi Shengwei, shalu shashi shachwe, shauma shauma kanya kanya.
图拉从上，下属贤为，该个上下，咋的？
Umemwambiaje?
Kwa nilichomwambia hata ungekuwa wewe ungekasirika.
Hey, yu Mchina.
Na huyu hapo hanyamazi, hata mkimchukua mkamuonesha daraja la kujenga hanyamazi.
Aise, huyu atupotezea muda. Kesi imehairishwa, itaendelea kesho na mashahidi wengine watapanda kesho jamani. Hicho kichwa kinaniuma. Sijui kesi hii aina gani.
Hiyo kesho ndo utapasuka kichwa. Hiyo vichwa vilivyobaki bora Mchina. Shengwei, Shingwa.
Shingwa si pombe kali.
Kwake ndo nyamaza sasa.
Kichina gani hicho?
Cha Bagamoyo.